Tunashindwa kuelewa. Hadija,
Be.
vipi?
Safi.
Huyu mamako vipi? Mbona hali inakuwa hivyo? Kuna shida gani hapa?
Ndugu mtangazaji, yani sijui hata nikwambia nini unielewe.
Wewe sema tu ambavyo unaona nitaelewa mimi.
Yaani hii hali imeanza kama masiala, huwezi amini. Usiku wa jana kuamkia leo, naweza nikasema hivi.
Ndio.
Mimi huwa nalala na mamangu siku zote toka niachike na huyo Juma, mimi nipo kwa mamangu. Na leo yani kama Mungu tu sijatoka leo. Huwa natokaga naenda kwenye shughuli zangu nazijua mwenyewe. Umeona? Lakini leo nikasema leo sitotoka, yani kwa jana usiku sitotoka. Basi tukalala kufika majira kama saa 8 usiku.
Ndio.
Mimi yani kama naota mtu anapiga kelele mimi kama naota, kumbe ni kweli. Kuja kushtuka mama kweli anapiga kelele, naambia mama una shida gani? Akaniambia tumbo linaniuma, tena linaniuma haswa. Umeona? Nikasema he, mama umekula nini mchana? Umeona? Zaidi tu mimi tumekula ugali, nakumbuka tumekula ugali na samaki kukaanga pamoja na mlenda kukoroga.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Basi anaambia sijui hata ni nini kimenikuta mwanangu. Sasa inabidi sasa tuanze kubembe, maana usiku tutaenda wapi? Na sisi kama unavyotujua, mila zetu sisi haziruhusu twende hospitali. Inatakiwa tuamke asubuhi tujue nini cha kufanya. Umeona?
Yeah.
Kuna vidawa tu kadhaa humo ndani. Nikasema kwa niviangalie vidawa vile, sio hata amevipeleka wapi. Namuuliza hanijibu. Umeona? Basi baada ya hapo mimi nikaendelea kumshikilia. Hatukulala tena muda huo toka saa 8. Ilipofika saa 9 naona tumbo linaanza kufanyaje? Kuinuka, kujaa. Ni kwa kweli nilishtuka, nikawa tena na uoga kwa sababu sijavizoea hivyo vitu kuviona.
Yes.
Mara tu mtu ghafla tumbo linauma, mara tumbo linajaa. Haya ni maajabu kwangu kwa kweli. Sijawahi kuona vitu kama hivyo. Kweli nilipata wasiwasi.
Yeah.
Nikasema hiki ni nini? Tumeingiliwa na nini sisi hapa ndani leo?
Okay.
Kwa hiyo kadri muda ulivyozidi kwenda ndo hali kama hii, kumekucha saizi asubuhi na hali imekuwa zaidi ya
Yes. I say. Na hii hali labda mama alishawahi kuipata huko nyuma au ndio imeanza sasa?
hata hajawahi kuipitia hii hali.
Kabisa.
Ingekuwa amewahi kuipitia, ina maana na mimi ningekuwa sina wasiwasi, najua na matatizo yake ya minyoo, labda minyoo inakuwa mingi tumboni wakati mwingine au safula, lakini ugonjwa huo hajawahi kuugua mama yangu. Hana safula huyu, hana wala hana chochote, labda wala kiliba tumbo hajawahi kuumwaga.
Oh.
Na tunakula sisi vyakula vya kweli. Ukiona katika mechi zetu za kula mimi na mama mboga 7, huwezi kuamini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani vigumu sana tu sijui kufanyaje. Hapana. Hii ni maajabu.
Okay, kuna mazungumzo ya awali tuliyofanya na mama, anatuambia kuhusiana na mama Salama. Kuna uhakika wowote hapa au kuna issue gani? Hebu tuambie kwamba mama Salama anahusika na hiyo, mbona sidhani kama kuna ukweli hapa.
Ukweli upo 100% kwa sababu mimi napendaga tu niongee ukweli.
Ndio.
Kwa sababu kuna mama Salama, kuna mchezo alimfanyiaga mama. Kipindi hicho mama kenda zake mpaka kwa mganga wake huko, lakini mama Salama sijui alipita njia gani mpaka kufika hadi kwa mganga, kenda kavuruga mipango ya mama. Mama sasa kwa kutumia hasira inabidi ampe kitu.
Yeah.
Tumbo likaumuka bwana mama Salama.
Okay, sawa sawa.
Baada ya kuumuka lile tumbo ikaendaenda, sijajua wala sikutaka maendeleo yake kujua yanaendeleaje. Sasa nashangaa tena limekuja kwa mama, na ndio maana tunahisi labda ni mama Salama kalipisha nini kisasi.
Okay, sawa. Okay, sawa. Na kwa hali hii ambayo imeweza kutokea hapa, tunavyoiona hapo, majirani labda, ndugu, jamaa na marafiki, umewapa taarifa au unalibeba wewe mwenyewe?
Na ndio kwanza kumekucha. Kama kumekucha inabidi sasa ndo tunapanga mimi na yeye mwenyewe, kwa sababu siwezi nikampigia ndugu yote bila ridhaa yake mwenyewe. Labda hataki mtu yote ajue au hataki jirani yote ajue.
Okay.
Labda ni majirani tulivyokaa hapa, labda ni majirani wapite kuombea wao wajue, lakini hakuna mtu yote anayefahamu hili swala.
Okay. Hadija, sio mimba hiyo.
Wewe nayo unakazania mimba, mtangazaji, acha umbea. Mamangu sasa hivi masuala ya wanaume hata hana. Sasa hivi katulia mwenyewe, sijawahi kuona mama sasa hivi akiwa na mwanamume yoyote. Hiyo mimba imeingiaje?
Kuna mambo hapo mwanzo tulikuwa tunamwambia habari hizi, akatuambia yeye ana uwezo wa kupandikiza. Kwa hiyo huenda labda amekucha kupandikiza hapo, ndio maana nakuuliza hivyo, sio mimba.
Angenishirikisha. Mama hawezi kufanya jambo bila kunishirikisha. Hii sio mimba bwana.
Okay.
Hii ni mirogo. Hii mirogo hii.
Ni mirogo hiyo.
Mirogo hiyo.
Okay, sawa. Sister Hadija, mlikuwa mnahusika katika kufanya mambo hayo, na wewe nahisi ulifanya mambo hayo kwa ajili ya kumpa adhabu hiyo ambayo mmeweza kumpa mama Hadija, ambayo amepata mama Hadija, mlimpa mama Salama. Mlitumia mbinu gani mpaka kumloga mama Salama?
Hiyo mbinu anaijua mwenyewe mama, labda mngemuuliza mama, kwa sababu hata walivyofuatana huko Msanga Ngongele huko mimi sikuwepo. Ila alivyorudi mama akanihadithia kama Mama Salama alimfuata huko Ngongele. Msanga huko. Kwa hiyo yeye ndo anajua kafanya nini na ule mganga ili kumuumbua yule mama.
Mama Hadija. Mama Hadija. Ulifanya nini mpaka kuweza kumloga Mama Salama?
Sasa nataka nikuelezee au? Nataka nikuelezee.
Pole kwa tatizo lako lakini. Hadija, huu mama yako nadhani hawezi kutuambia, na kwa hali aliyokuwa nayo hiyo sio vizuri. Nadhani kuweza kutrendisha mambo ya kichawi inakuwa sio poa kabisa. Wewe umejipangaje kuhakikisha hili swala linakwisha?
Mimi nimejipanga ndani, mradi kumekucha hivi nitajua niingilie wapi nitokee wapi, mradi hili swala liishe. Kwa sababu mimi ninapojua tu Mama Salama kikawaida, kwa sababu mama mwenyewe hajaenda kumponesha Mama Salama. Mama Salama kahangaika kwenye kimpango wake. Kwa hiyo inakuwa si rahisi Mama Salama atokee kaje kumponesha yeye. Amekuwa yeye mama ni malkia sana mpaka amponeshe. Haiwezekani Mama Salama hatokubali, kwa sababu mama mwenyewe hakukubali kumponesha Mama Salama. Leo Mama Salama na roho gani ya kuja kumponesha yeye mama? Mimi nihangaike tu mimi kama mimi.
Utatumia mbinu gani sasa kuhakikisha mambo haya yanakaa sawa?
Inabidi tu niondoke tu mara moja chap, niruke huko niende huko kwenye mizimu, nijue nifanyeje huko. Huko watakaponiambia wao, dawa watakazonipa basi tutaelekezana baadaye huko mbeleni.
Yaani mna plan tena kurudi kwenye mizimu tena? Mpo serious kweli na hiki ambacho mnakifanya?
Sasa tuende hospitali afanye operation. Sana kufa huyu. Maana tumbo ukifika hospitalini huyu operation moja kwa moja, kama kuna mimaji, kama kuna vitu gani vitolewe. Sana kufa huyu. Operation na uchawi wapi na wapi? Hospitali na uchawi wapi na wapi?
Hatuna imani kama ni uchawi, huenda ni uvimbe tu wa kawaida huu ambao umeweza kumtokea hapo.
Huu uchawi ingekuwa uvimbe ungeanza kidogo kidogo. Huu uchawi huu. Na hapa ningesema nimchukue hapa ite hospitali, huyu namkosa.
Hebu jaribu kumgusa kidogo tuone.
Wewe ona, ona. Pole mama.
Pata maumivu Hadija.
Anachokitaka unikuguse. Ngoja. Umeona? Anapata maumivu, kwa nini nimtese sasa?
Hebu mguse, mguse, mguse tuone. Mguse tuone.
Namtesa nini?
Sasa umekuja kunipa mateso au kuja kuniuliza au?
Mguse basi kidogo.
Hadija si.
Mama Hadija, sisi tunataka tujue, tuangalie namna ya kukusaidia, tuweze kuita madaktari wa kukusaidia hapa.
Aje daktari ndo aniguse, lakini mimi sitaki kwenda hospitali.
Mama daktari tena, sio mganga. Unataka kufa na daktari eh?
Daktari si ndo wa Kiswahili.
Ah.
Sasa mimi naweza nikusaidia kitu kimoja. Tunahisi kama Mama Salama ndo amefanya kama ambavyo nyie mnafanya. Tunaweza tukampigia simu ukaongea naye hapa.
Mwiteni Mama Salama.
Tunataka wewe uongee naye hapa, umuombe aje. Kuna uwezekano wa kufanya hivyo?
Eh.
Eh?
Ja, mama, kubali kudhalilika. Labda anaweza akakusaidia yeye kwa mbinu zake.
Ehe.
Kubali tu, utafanyaje? Mimi naomba tu mniitie nyie kama nyie mnaotaka kumwita.
Okay, tunataka kuweza kumuita Mama Salama hapa ili tuweze kuzungumza naye kwa ajili ya kuweza kuliweka sawa hili tatizo. Kwa hiyo.